Rasmi jengo letu zuri sana la Mahakama ya Mwanzo Wasso. Sina budi kushukuru uongozi wa Mahakama ya Tanzania kunipa heshima hii ya kufungua jengo hili. Pili, naishukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa niaba ya uongozi wa mahakama kuwezesha kutoa fedha za ujenzi wake. Tatu, nimshukuru kila mmoja wetu ambaye alibuni na kutekeleza wazo la ujenzi wa jengo hili. Shukrani za pekee ziendee kijiji cha Wasso na halmashauri ya wilaya ya Wasso kwa kukubali kutupatia eneo la kujenga kiwanja hicho. Mwisho, ingawa sio kwa muhimu, niwashukuru wenzetu wa TBA kwa kusimamia na kuratibu ujenzi huo. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, zamani tulipokuwa shule ya msingi tulikuwa tukiimba wimbo huu. Hebu mnikumbushe kama mnauimba na nyinyi. Maua mazuri yapendeza, twende. Maua mazuri yapendeza, ukiyatazama utachekelea, hakuna hata moja lisilopendeza. Naona wanafunzi siku hizi wanaimba ni nyimbo za Kiingereza. Sasa mimi nilikuwa la kwanza, la pili na ukumbuka, lakini wimbo huo nimeuimba, nimeukumbusha kwa madhumuni moja tu. Ulimaanisha kwamba macho daima hufurahia kile kilicho kizuri na nafsi hufurahi sana. Vivyo hivyo jengo letu huleta imani kwa mwananchi mleta kesi. Pia mazingira mazuri ya kazi huhamasisha mtumishi kufurahia kazi yake. Jengo hili ni hekalu la haki, si jengo la wezi au si pango la wezi kama baadhi ya maandiko yanavyosema. Kwa hiyo si pango la wezi na wadhulumu haki. Kwa watumishi na hasa waheshimiwa mahakimu ambao mmebahatika kufanya kazi katika jengo hili, daima na waasa kukumbuka umuhimu wa kuthamini haki za binadamu, kutenda haki na kulinda sheria za nchi kwa usawa, sawa na viapo vyenu. Mheshimiwa Jaji Samatta, jaji mkuu kwa wakati huo, aliwahi kusema akinukuu msomi wa Marekani kama ifuatavyo. Naomba niseme na nukuu: kuwafanyia binadamu wenzangu wema ni dini yangu. Kuwafanyia binadamu wenzangu wema ni dini yangu. Mwisho wa kunukuu. Na hayo ni maneno kutoka kwa mwanazuoni anaitwa Thomas Paine. Msemo huo uwe ni dira yetu sote. Mahakama ziliundwa ili kulinda dhana ya utawala wa sheria, ambapo chombo hicho kimepewa mamlaka kikatiba ya kulinda na kusimamia haki, na ndiyo yenye kauli ya mwisho. Ndiyo yenye kauli ya mwisho. Soma ibara ya 107 ibara ndogo ya A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 kama ilivyorekebishwa. Inaeleza hivyo. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, umuhimu wa kila mmoja wetu kulinda utawala wa sheria uliwahi pia kusemwa na Mheshimiwa Jaji Barnabas Samatta, jaji mkuu wa mwaka kwa wakati huo, mwaka 2005 kwenye siku ya sheria nchini, akinukuu William T. Gosbert aliyekuwa rais wa chama cha mawakili wa Marekani, yani USA, akisema hivi na nukuu: utawala wa sheria unaweza kutokomezwa katika kizazi chenye nia njema, na kama hilo likitokea, inaweza kuchukua karne ya jitihada na mateso kurudisha, na hilo likiwezekana baada ya maisha ya wanaume na wanawake wengi wema kupotea. Nimeeleweka? Alisema hivi, Utawala wa sheria unaweza kutokomezwa katika kizazi chenye nia njema, na kama hilo likitokea, inaweza kuchukua karne ya jitihada na mateso kurudisha, na hilo litawezekana baada ya maisha ya wanaume na wanawake wengi wema kupotea. Mwisho wa kunukuu. Niseme tu kwamba Tanzania ambayo ni nchi inayotawaliwa kwa njia ya utawala wa demokrasia na kujali utawala wa sheria, tunaomba kila mmoja wetu awe wakili mzuri wa utawala wa sheria kuepusha madhara ya utawala wa kiimla, yani usije ukatokea. Mwisho, bila kuwachosha, niseme mwisho, umuhimu wa kuwepo utawala wa kulinda, umuhimu wa kulinda mahakama, umuhimu wa kuwepo mahakama na kulinda utawala wa sheria una nia moja tu, nayo ni kuwezesha haki na amani viendelee kutawala vizazi vyetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Kabla sijafungua jengo hili, niwashukuru sana wale walioongea kabla yangu. Nimshukuru mwenyekiti wa serikali ya kijiji, mwenyekiti wa halmashauri, mheshimiwa mkuu wa wilaya. Ambacho nimekiona kuna ushirikiano mzuri sana kwa viongozi wa mahakama na viongozi wa serikali kuu na serikali ya halmashauri ya wilaya. Kama alivyosema mkuu wa wilaya, wote tupo kutekeleza jukumu moja, ni kumhudumia mwananchi. Jengo hili nalizindua, si kwamba mimi nitakuja nikae, na ikitokea basi labda na mimi nimeleta mgogoro, inawezekana. Kwa hiyo tuone kwamba hiki ni chombo chetu. Kulikuwa na hoja kwamba maamuzi yanatolewa hayatekelezwi. Sasa hili kwa kweli naomba kama linatokea sio zuri, sio zuri katika utawala wa sheria. Kama katiba inavyosema, mamlaka ya mwisho inayotoa uamuzi ni mahakama. Kwa hiyo asiwepo mtu kuanza kuhoji uhalali wake kama hilo linatokea. Sijaelewa changamoto zinatokeaje, lakini naomba mjipange ngazi ya wilaya, kwa maana mahakama, wenzetu wa utawala na halmashauri. Mwananchi akishapata haki yake, basi ipatikane bila vikwazo. Baada ya kusema hayo, nawashukuru tena kwa mara nyingine, asanteni sana.